Karibu Tuzo Online.
Mungu akawaambia subirini. Fadlu akawaambia subirini niwaonyesheni. Umeelewa?
Pamoja na kiwanja
Ehe, pamoja na kiwanja kibovu lakini wachezaji wa Simba bado. Umeelewa bwana? Mwalimu akafanya sabu zake vizuri, katia Wesu, katia Mukwala, tia Chincha Zaua, goma likaanza kuseleleka. Katia Valentino Nouma, goma likaanza kuseleleka. Umeelewa? Valentino Nouma alienda kutoa assist ya penalty. Deborah Fernandez kafanywa makosa. Lazimeni kule kakataa. Refa alishafunika penalty, lazimeni hataki. Lakini watu wakamwambia achana na hiyo habari, goli lipo. Mimi jamani nimekaa nao tunaangalia mpira. Washakata tamaa, lakini nikamwambia bado goli lipo. Lakini mwisho wa siku tayari striker wetu ana goli la pili, ana goli 2, assist 2. Sasa je, yule wa upande wa pili alionunuliwa milioni 700 anaitwa Duge, sijui Duge, sijui Dube, sijui nani sijui. Mpaka sasa hivi ana goli ngapi? Tunauliza. Sasa wachambuzi wanatakiwa waongelee hili, sio akawa waongelee Mukwala. Mukwala ndo anazidi kuwa prove wrong. Kila siku alikuwa anamwongelea Mukwala. Mukwala ana goli la pili sasa hivi. Mbona huku kwa Dube hatusikii? Mechi 7 sijui 8 mpaka sasa hivi no goal no assist. Mechi 8 no goal.
na Kamara leo kaondoka na clean sheet.
Umeelewa? Na Kamara ameendelea kubeba clean sheet zake. Huyu mwingine huyu clean sheet zake za kufosiwa, clean sheet zake halali ni 4. Umeelewa? Clean sheet halali za Diarra ni 4 tunazozijua sisi. Ile na Ken Gold sio clean sheet. Hilo amefungwa. Umeelewa? Ile ameruhusu goli. Ukija na Simba ameruhusu goli. Umeelewa? Ukienda imechi na Singida nao vile vile ameruhusu goli juzi. Kwa hiyo clean sheet zake ni 4.
Na Singida ya Zanzibar.
Na Singida Zanzibar refa kakataa goli. Kakataa goli, kasema offside.
Kwani wewe ilikuwa goli ile GB 64?
Goli, mimi ninahesabu goli.
Wewe GB unahesabuje magoli ambayo yanakataliwa?
Yanakataliwa vipi? Lile na Ken Gold wewe unakataje goli? Golikipa amekanyaga touchline. Mpira umemzunguka kwa nyuma, ile mpira umepita wapi? Wewe ujiongezi. Umepita wapi ule mpira? Kama golikipa kakanyaga touchline kaegemea nguzo, mpira unapita hapa hapa, ulizungukaje ule mpira? Umeelewa? Kwa hiyo magoli yanaingia ila marefari hawataki.
Leo vipi makosa ya kibinadamu hakuna?
Makosa ya kibinadamu lipo lile la penalty, Deborah Fernandez, ile ni penalty.
Mmenyimwa.
Lakini leo goli tunamsifu sana refari, amechezesha mpira yuko fair. Ile ni bahati mbaya tu. Ile ni bad luck. Kwa sababu alikuwa nyuma, aliyekuwa paswa kuona alikuwa Lesman 1. Lakini Lesman amekataa, refa alishafunika, basi wakaweka direct.
Alikama alikwambia kwamba Simba hii ni mbovu kuliko ile ya msimu uliopita. Hii inatuma salamu gani kwa upande wao?
Yeye ajiandae tu. Yeye ajiandae. Simba ni materialist team. Materialist team siku zote ina prove kwa vitendo. Yani they prove by practical.
Hakuna maneno mengi.
Umeelewa? Hakuna maneno mengi. Kwa hiyo sisi tunachokifanya, viwanja vigumu vyote tushatoka. Hiyo asijisaulishi. Umeelewa? Tushaingia wapi? Sokoine, uwanja mgumu. Tushatoka. Tushaingia Mashujaa pale, tushatoka.
Shujaa nayo ni kugumu eh?
Nako ni kugumu, tushatoka. Msimu wa mwaka jana tulitoka na sare pale na tukaenda kwenye FA pale tukatolewa. Maana mechi zote mbili zilikuwa sare, tukatoka mikwaju ya penalti. Kwa hiyo viwanja viwili vigumu tayari tumeshatoka vyote.
Mchezo unaofuata GB 64 vipi? Kipigo kinaendelea?
Kipigo kinaendelea. Yaani sisi tunaendeleza kipigo kama kawaida. Sisi ilitupoteza kidogo dabi, tukaja tukasuluhu na Coast, lakini mwisho wa siku timu imekaa sawa. Sasa hivi tunaendelea na vipigo.
Ubaya ubwela umeanza au bado?
Ubaya ubwela unaendelea.
Na hiki cha leo ubaya.
Ndio kama ule, ile ni ubaya ubwela.
Dakika za jioni lakini.
Mpira unaelekea kuisha, lakini watu bado tayari wanatafuta nini? Wanatafuta goli. Na wanalipata goli. Kwa ile ndo maana halisi ya ubaya ubwela.
Lakini ni kama baadhi ya mashabiki wa Simba wamekata tamaa. Tumeona viwanja vilikuwa wazi kabisa leo. Hatujazoea Simba.
Hapana, wasikate tamaa, tuendelee kujitokeza tuisupport timu yetu. Na yali Kigoma ilijitokeza hata msimu wa mwaka jana. Watu wa Kigoma tu wenyewe sasa hivi sijui hali ngumu sijui vipi. Lakini viwanja vingine vyote watu tunajaa kama kawaida. Juzi hapa KMC tulijaa. Kiingilio 10,000, lakini tunafanya nini? Tunasupport timu. Kwa hiyo kikubwa tunachotakiwa tujitokeze, twende tukaisupport timu.
Mchezo unaofuata dhidi ya KMC unatuma salamu gani GB?
KMC wajiandaa wajipange, hapo pale pale nyumbani kwao. Mungu akawaambia subirini. Fadlu akawaambia subirini niwaonyesheni. Umeelewa?
Pamoja na kiwanja.
Ehe, pamoja na kiwanja kibovu lakini wachezaji wa Simba bado. Umeelewa bwana? Mwalimu akafanya sabu zake vizuri, katia Wesu, katia Mukwala, tia Chincha Zaua, goma likaanza kuseleleka. Katia Valentino Nouma, goma likaanza kuseleleka. Umeelewa? Valentino Nouma alienda kutoa assist ya penalty. Deborah Fernandez kafanywa makosa.
Lazimeni kule kakataa. Refa alishafunika penalti, lazimeni hataki. Lakini watu wakamwambia achana na hiyo habari, goli lipo. Mimi jamani nimekaa nao tunaangalia mpira. Washakata tamaa, lakini nikamwambia bado goli lipo. Lakini mwisho wa siku tayari striker wetu ana goli la pili, ana goli 2, assist 2. Sasa je, yule wa upande wa pili alionunuliwa milioni 700 anaitwa Duge, sijui Duge, sijui Dube, sijui nani sijui. Mpaka sasa hivi ana goli ngapi? Tunauliza. Sasa wachambuzi wanatakiwa waongelee hili, sio wakawa waongelee Mukwala. Mukwala ndo anazidi kuwa prove wrong. Kila siku alikuwa anamwongelea Mukwala. Mukwala ana goli la pili sasa hivi. Mbona huku kwa Dube hatusikii? Mechi 7 sijui 8 mpaka sasa hivi no goal no assist. Mechi 8 no goal.
Na Kamara leo kaondoka na clean sheet.
Umeelewa? Na Kamara ameendelea kubeba clean sheet zake. Huyu mwingine huyu clean sheet zake za kufosiwa, clean sheet zake halali ni 4. Umeelewa? Clean sheet halali za Diarra ni 4 tunazozijua sisi. Ile na Ken Gold sio clean sheet. Hilo amefungwa. Umeelewa? Ile ameruhusu goli. Ukija na Simba ameruhusu goli. Umeelewa? Ukienda mechi na Singida nao vile vile ameruhusu goli juzi. Kwa hiyo clean sheet zake ni 4.
Na Singida ya Zanzibar.
Na Singida Zanzibar refa kakataa goli. Kakataa goli, kasema offside.
Kwani wewe ilikuwa goli ile GB 64?
Goli, mimi ninahesabu goli.
Wewe GB unahesabuje magoli ambayo yanakataliwa?
Yanakataliwa vipi? Lile na Ken Gold wewe unakataje goli? Golikipa amekanyaga touchline. Mpira umemzunguka kwa nyuma, ile mpira umepita wapi? Wewe ujiongezi. Umepita wapi ule mpira? Kama golikipa kakanyaga touchline kaegemea nguzo, mpira unapita hapa hapa, ulizungukaje ule mpira? Umeelewa? Kwa hiyo magoli yanaingia ila marefari hawataki.
Leo vipi makosa ya kibinadamu? Hakuna.
Makosa ya kibinadamu leo lipo lile la penalti, Deborah Fernandez, ile ni penalti.
Mmenyimwa.
Lakini leo goli tunamsifu sana refari, amechezesha mpira yuko fair. Ile ni bahati mbaya tu. Ile ni bad luck. Kwa sababu alikuwa nyuma, aliyekuwa paswa kuona alikuwa Lesman, Lesman 1. Lakini Lesman amekataa, refa alishafunika, basi wakaweka direct.
Ally Kamwe alikwambia kwamba Simba hii ni mbovu kuliko ile ya msimu uliopita. Hii inatuma salamu gani kwa upande wao?
Yeye ajiandae tu. Yeye ajiandae. Simba ni materialist team. Materialist team siku zote ina prove kwa vitendo. Yaani they prove by practical.
Hakuna maneno mengi.
Umeelewa? Hakuna maneno mengi. Kwa hiyo sisi tunachokifanya, viwanja vigumu vyote tushatoka. Hiyo asijisaulishe. Umeelewa? Tushaingia wapi? Sokoine, uwanja mgumu. Tushatoka. Tushaingia Mashujaa pale, tushatoka.
Shujaa nayo ni kugumu eh?
Nako ni kugumu, tushatoka. Msimu wa mwaka jana tulitoka na sare pale na tukaenda kwenye FA pale tukatolewa. Maana mechi zote mbili zilikuwa sare, tukatoka mikwaju ya penalti. Kwa hiyo viwanja viwili vigumu tayari tumeshatoka vyote.
Mchezo unaofuata GB 64 vipi? Kipigo kinaendelea?
Kipigo kinaendelea. Yaani sisi tunaendeleza kipigo kama kawaida. Sisi ilitupoteza kidogo dabi, tukaja tukasuluhu na Coast, lakini mwisho wa siku timu imekaa sawa. Sasa hivi tunaendelea na vipigo.
Ubaya ubwela umeanza au bado?
Ubaya ubwela unaendelea.
Na hiki cha leo ubaya.
Ndio kama ule, ile ni ubaya ubwela.
Dakika za jioni lakini.
Mpira unaelekea kuisha, lakini watu bado tayari wanatafuta nini? Wanatafuta goli. Na wanalipata goli. Kwa ile ndo maana halisi ya ubaya ubwela.
Lakini ni kama baadhi ya mashabiki wa Simba wamekata tamaa. Tumeona viwanja vilikuwa wazi kabisa leo. Hatujazoea hiyo Simba.
Hapana, wasikate tamaa, tuendelee kujitokeza, tuisupport timu yetu. Na yali Kigoma ilijitokeza hata msimu wa mwaka jana. Watu wa Kigoma tu wenyewe sasa hivi sijui hali ngumu sijui vipi. Lakini viwanja vingine vyote watu tunajaa kama kawaida. Juzi hapa KMC tulijaa. Kiingilio 10,000, lakini tunafanya nini? Tunaisupport timu. Kwa hiyo kikubwa tunachotakiwa tujitokeze, twende tukaisupport timu.
Mchezo unaofuata dhidi ya KMC unatuma salamu gani GB?
KMC wajiandae wajipange, hapo pale pale nyumbani kwao.